Karibu.
Asante mzima.
Mzima na unataka hata kuingia ndani?
Ah, na joto hili utamkashani ndani. Leo nimekutana na mkaka Mwarabu yule. Yaani Mwarabu si Mwarabu, yani yule nahisi sio Mtanzania.
Oh, ushaanza tena stori zako. He, niambie yukoje?
Yaani ana nywele nywele hivi fulani ni nzuri. Yaani hata ukimwona wewe, he, hataki kutongoza hapo huwezi ukamkataa.
Eh. Mimi shoga yangu hata sipendagi Waarabu.
Upende Waarabu?
Wakuoe akupeleke mbali huko mtu usionane tena mama yako, hata wazazi wako usiwaone usije ukafia huko.
Yaani wewe ina maana hata akikufuata hapa hii leo huwezi ukamkubali wewe. Ni mzuri huyo nakwambia.
Sasa mimi uzuri wake shoga yangu utanisaidia nini? Mimi mwenyewe mzuri, si unaniona? Alafu nitake mwanaume mzuri kwanza. Kwanza wanaume wazuri anajishaua. Mimi sitaki wanaume wazuri shoga yangu.
Ah, mwenzangu mimi ndo nawataka hao hao wanaume wazuri.
Shoga yangu lete mapya mengine.
Yaani mimi nilichofuatia hapa nimefuata huo mchango.
Tali, labda mimi nipitie siku nyingine.
Ah.
Pita siku nyingine.
Haya basi sawa, haina shida.
Haya sawa.
Haya.
Basi karibu. Mimi hata sikusindikizi tena.
Haya, asante.
Sasa unasikia mwanangu? Hapa mtaani kwetu mwanangu, kuhusu videmu hivi nini vyote hivi mwanangu. Kwa mwanangu, yani demu akipita dakika mbili tu shwa shwa shwa
Chwa. Ah, mapiano.
shwa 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 shwa.
Wa. Ah ah, kubali.
Wewe mwenyewe si unaniona show zangu?
Mbona kujua babu, kwani sikujue?
Dakika mbili hazipiti mimi demu naondoka naye. Mlete hata sasa hivi hapa kama unabisha hii.
Ah, what dema kipita hapa?
Yaani dakika mbili shwa.
Ah.
Unajua eh? Alafu kuna kitoto fulani mwanangu. Nige siku hizi.
Hicho hicho hapo cha nyuma hapo.
Cha hapo nyuma nilichokuonyesha kile.
Ah, masiala hayo.
Kile siku hizi napita nacho shwa.
Eh. Eh eh.
Sasa hii
Dadeki kama kiwembe.
Eh, basi wenyewe wa nyuma si ndio pale ule. Tuondoke basi mwanangu kamalize.
Ah, sikiliza mwanangu kwanza, subiria kwanza kati. Unajua nini? Mapenzi kwanza, unajua Shalkani mwenyewe kakopi kwangu mimi. Mwanangu kutongoza rahisi kishezi, yani unajua kuna swaga ukimpigisha demu.
Ah. Ah. Eh.
Mfano kama mambo ya nani haya.
Beti.
Una uwezo wa kuweka double chance au ukampa huyu ashinde.
Eh. Eh.
Sasa hapo wewe tulia kwanza, yule nitamfuata kwa muda wa.
Twende sasa hivi.
Ah, subiria mwanangu, wewe tulia, yani unasikia? Kwanza Real Madrid walishinda nini?
Madrid zinafanya.
Madrid walifanyaje?
Madrid juzi kashinda 4-2.
Kashinda 4-2 eh?
Eh. Sasa mtoto anaondoka tena sasa.
Kashanichania mkeka, mimi ngoja niende hivi mwanangu.
Ah, twende kwanza.
Yule kanichania mkeka mwanangu.
Twende kwanza huku.
shoga yangu nimekuletea hela ya kijola.
Ah, haya sawa.
Ah.
Eh, lakini shogangu kuna mchezo.
Wa shilingi ngapi ngapi?
Shilingi 2000 mbili. Siku 5 mtu anatoka.
Kwa siku? Eh, basi ngoja tuangalie shoga yangu. Kama nitapata hela nitakutafuta.
Ah, sawa. Haya sawa.
Yangu.
Kaka mambo?
Poa zima.
Wazima. Shoga yangu kaka mwenyewe ndio hapa nilikuwa nakwambia yule Mwarabu Mwarabu.
Kumbe ndio yule, kumbe yule ndio Mwarabu.
Eh, ndio.
Shoga yangu hangaika naye tu Mwarabu wako.
Eh, shoga yote Kiarabu.
Ah, mimi sitaki Waarabu. Sitaki Waarabu mimi mwenzangu hapa.
Yaani mimi ninavyompenda yule kaka jamani.
We.
Nimekufa nimeoza.
Ah, basi hangaika na Mwarabu wako. Basi shoga yangu mimi nikuache, ila mjitahidi kuchagua sare nzuri, ua jipya.
Yaani mimi mwenyewe ndo naenda kuchagua hilo huwa jipya, nakwambia sitokuangusha rafiki yangu.
Basi shoga yangu usiniangushe. Msichague mjileti miua iliyopita mwaka jana mwaka juzi mje kutuletea hapa.
Haya sawa.
Shoga yangu utasusia.
Yaani wewe usijali.
Basi mimi acha.
Usijali, ondoa shaka kabisa, mimi ndo dada shughuli.
Ah, basi mimi acha niende.
Haya sawa.
Aya, poa, nitakuja kusikiliza.
Haya.
Aya, baadaye.
Haya.
Ule mchongo wa juzi yale mazingira yale. Ushakumbuka kwanza mazingira gani?
Shakumbuka siku mchuma wewe.
Sio ya kubeti, sio ya kubeti.
Siku mchuma mtoto mzaidi ule.
Ehe, kumbe mwanangu na kumbukumbu.
Eh. Na kumbukumbu tena mwanangu, mimi sina kumbukumbu tena mwanangu anapokubali. Mza mapiano.
Moja tu.
Hapa tu. Eh, tuendelee mwanangu.
Unasikia sasa?
Eh.
Nimewakuta amekaa kibarazani kule.
Ah, usiniambie.
Wawili hapo kati hapo kwa kina nani nyuma pale.
Wapi hiyo? Ah, kwanza kwa kina Saidi hapo. Eh.
Ehe. Sasa unasikia?
Eh.
Nimekuta wamekaa nini? Nikafika pale nikamwambia, sikiliza hivi na hivi, unajua soga kibao, si unajua mimi ndio swaga kwani unijue?
Eh. Ah, nakujua mzee mapiano kwani sikufahamu.
Mapema tu nimemtoa mmoja, nilivyomtoa nikafika yule nikamtongoza, kapiga soga mtoto hajatema kakubali. Kwa yule pale sasa hivi wewe shemeji yako.
Ah, tena. Ah, popote unapomuona shemeji yako.
Utakapomuona shemeji nini hata na asipokuitikia 500,000 nakupa sasa hivi.
Ah?
500,000 mwanangu.
Wa masiala hayo.
Tayari mimi pale tayari nishamaliza.
Jambo jambo shida kwanza
Nishamaliza pale. Jioni
shemeji mambo.
Wewe una kichani, shemeji yako kwa nani?
Sikwa zida.
Zida ndo nani?
Si huyu hapa Mwarabu.
Mimi umenitongoza lini?
Haja kutongoza huyu.
Hajawahi kabisa kunitongoza.
mna Ah, tumekosea, sio wewe.
Hivyo kwa akili yako unaweza kunitongoza mimi? Hivyo mkaka, mbona kwa muongo sana?
Sio wewe, si tumekosea.
Unajua nimewasikia tangia natoka kule.
Sio wewe, yule kakufananisha tu.
Alafu wewe inabidi uache maneno ya umbea umbea. Eh? Au Wapemba ndo mnakuwaga hivyo kazi zenu umbea. Angalia hii mjini nitakuja tukuvalishe dela hapa. Umenisikia vizuri? Sitaki shobo, tena sitaki unifuatilie kwanza leo. Umenisikia? Neno lako nikusikie.